Kwa hiyo unataka kuniambia ukimya wako unamaanisha nini, Majuto?
Mke wangu, hata sijui nianze wapi kwenye kujielezea, lakini nikuombe msamaha sana mke wangu, nimekukosea.
Mimi na wewe mkataba tushaukata, tumeukata muda tu kuanzia sasa hivi.
Kwani kijana anajikuta nani hivi? Majuto wakunifanya mimi hivi?
Unapaswa kutafuta ulipojikwaa na sio kulialia tu.
Wewe Gambo, mazungumzo gani hayo ya faragha umeleta hadi huku?
Funzo, funzo, nakosa ramani ya moyo sina yeah. Funzo, funzo, huenda kesho nitaipata yangu mie. Funzo, funzo, yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukimya wako unamaanisha nini, Majuto?
Mke wangu, hata sijui nianze wapi kwenye kujielezea, lakini nikuombe msamaha sana mke wangu, nimekukosea. Huyu binti ni kweli nilikuwa naye kwenye mahusiano, lakini nina uhakika kwamba hii mimba si ya kwangu.
Hivi unataka kuniambia nini? Unajua mimi niliona dalili toka ile siku unaongea na simu hapa. Umepokea simu yake kisha ukatoka kwenda kumfuata alipo. Alafu leo unakuja kuniambia eti mimba sio ya kwako.
Mke wangu, najua hauwezi kunielewa, ila mimi nina uhakika ile mimba sio ya kwangu mke wangu.
Ha. Kwa usichokijua nikwambie tu ndugu yangu, jela inakuhusu. Tena unaenda jela miaka 30. Upo baba? Yaani hilo zigo litakuwa ni la kwako. Najua kabisa fika ile mimba ni ya kwako. Acha kudanganya watu Majuto. Usinifanye mimi ni mtoto mdogo, sawa eh? Kataa kubali. Ndio hilo lishakuangukia. Unafanyaje?
Mke wangu, mimi nakuomba mpokee huyu binti, alafu mimi nikaongea na dada yake tafadhali.
Wanaume, wanaume.
Yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Tambua ni ugumu wa kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wewe ndo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida.
Nadhani sasa uko huru. Nimekutoa katika kitanzi cha mateso na maumivu pia na manyanyaso.
Na hicho ndicho ambacho ulikuwa ukililia muda mrefu sana kutoka kwangu. Bahati, hongera, umetimiza ndoto zako.
Sawa. Asante, ila nilikuwa naomba utupishe tuvae, maana nataka niondoke na mwenzangu.
Naona unajisahau sasa. Unasahau kama hapa mimi ni kwangu, si ndio?
Na ndio maana nimekuomba ili ukubali kwa ridhaa yako.
Mimi na wewe mkataba tushaukata. Tumeukata muda tu kuanzia sasa hivi. Sikia nikwambie. Hapa mimi ni kwangu. Ni kwangu mimi. Mimi hapa. Siendi sehemu yoyote ile. Yoyote siendi. Nyie mnaweza mkanipisha mimi mkaenda.
Achana naye. Twende tukavae tuondoke.
Wewe.
Unapaswa kutafuta ulipojikwaa na sio kulialia tu. Mtoto wa kiume alie, mtoto wa kiume analiza. Unalialia kama dem bwana.
Tambua ni ugumu wa kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe. Maisha ni funzo, funzo, funzo. Nakosa raha ya moyo sina, yeah. Funzo, funzo. Huenda kesho nitapata yangu mie. Funzo, funzo. Wangu, yani kama fungu si langu tena. Sijitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Tambua ugumu wa kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wewe ndo tafanya ili nipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe. Maisha ni funzo, funzo, funzo. Nakosa ramani ya moyo sina, yeah. Funzo, funzo. Huenda kesho nitaipata yangu mie. Funzo, funzo. Oh, wangu nione vyema.
Usilie mdogo wangu, sawa? Haya. Usilie. Kila kitu kitakuwa sawa sawa. Mimi ni mwanamke mwenzako, kwa hiyo siwezi kufanyia chochote kibaya. Usilie. Haya, twende ndani.
Kwani kijana anajikuta nani? Hivi Majuto kwa kunifanya mimi hivi? Mtoto anaamua kunivua nguo. Yaani mtoto kanivua nguo, kanivua nguo.
Odi.
Ehe, kijogoo umenifuata na huko. Unataka kunitia na mimi mimba au?
Maua, mimi sija kulumbana hapa. Maua, unajua hasira zisifanye mimi na wewe tugombane. Maua, mimi naomba nikuelezee unielewe vizuri kabisa. Mdogo wako inawezekana kweli akawa na mimba na inawezekana kweli akawa alikuwa na mahusiano na mimi, lakini mimi nikuhakikishia ile mimba sio ya kwangu.
Lakini umewahi kumtumia. Na yeye sio mjinga, ni mtoto yule, mtoto lazima aseme ukweli. Kwa hiyo umeridhika. Umemtumia dada ya mtu wewe, ukaona haitoshi basi uamua kula na mdogo wangu kuku na mayai yake. Umeridhika baba? Kidume. Haya, chukua yule pale.
Labda tu nikwambie sababu ya mimi kuja hapa ni kukutaka radhi, kuomba msamaha pia. Lakini hichi ulichokifanya kumleta pale mdogo wako, unafikiri tutaishije pale? Umemleta, yani umemleta kwa mke wangu, haya basi wakwe zangu akinisikia itakuwaje? Labda ungejaribu tu kufikiria.
Yaani unavyoongea kama mtu mwenye busara, unategemea pataishije? Unajua sasa maisha yangu halisi mimi nauza mwili. Aya, na huyo mtoto mimi nitampeleka wapi? Na unavyojua mimi ninavyosumbua. Basi hapa chagua, mimi nakupa option hizi mbili. Umlete mtoto aje akae hapa, ubaki na huyo mtoto ulee mimba, au mimi niende nikashtaki serikali wachukue majukumu yao. Kiundugu tu utabaki na mtoto au nikashtaki. Kesi hiyo. Mwanafunzi yule ukajiachia mwenyewe ukaa free. Yaani kiundugu tu abaki kwako au uende mbele. Jana umezima, huna hata haya, aibu huna. Nisamehe, nisamehe, wewe kaa nao utajua mwenyewe mimi niachie mwana nitabaki mwenyewe. Nilikuwa naye huyo huyo, mmemchukua basi ngoja nibaki mwenyewe. Nikae. Usinivuruge mimi.
Salha, nimekuleta huku kwa sababu nina mazungumzo faragha, nahitaji kuzungumza na wewe.
Wewe Gambo, mazungumzo gani hayo ya faragha umeleta hadi huku?
Ni jambo la kipuuzi tu, japo kulisema napata maumivu na wivu ndani yake.
Kivipi? Yani sijakuelewa.
Kaka amenituma kwako, nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana.
Unaweza ukanidokeza kidogo, labda ni jambo gani anataka kulifanya au ni kitu gani anataka kuniambia?
Siwezi jua, japo moyo wa mtu ni kichaka, umefumbika mambo mengi.
Basi mwambie asitoke, baadaye nakuja, ngoja nikafanya mazingira, nakuja baadaye. Sawa?
Basi sawa, usiniangushe kwa hili.
Poa, baadaye.
Wewe, sawa. Mbona unapita mpaka dirishani?
Mama jamani,
Sio mama. Haya, mlikuwa mnaongelea nini huko?
ni mambo tu ya shule.
Mambo ya shule. Mambo ya shule uchochoroni. Na yeye kaishia huko kwa hata asirudi kuaga.
Nilijua tu utanihisi vibaya, ila hamna lolote baya bana.
Sikiza mwanangu, mimi ni mama yako. Na yeye ni mtoto wangu wa pekee. Kwa hiyo lazima nijue baya na zuri na lolote ninakukuta. Na isitoshe sasa hivi umetoka kuniuliza uliza maswali yako ya kijinga, mara mwanaume atakayenipenda aweje, awe na muonekano gani, sio wewe.
Hamna lolote baya, ila baadaye nitaenda kuchukua kitabu kwao.
Yangu macho.
Yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Tambua ni ugumu wa kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe. Maisha ni funzo, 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 nakosa ramani ya moyo sina yeah. Funzo, funzo, huenda kesho nitaipata yangu mie. Funzo, funzo, ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu Wajalie afya njema. Maisha ni funzo.
Halo.
Uhali gani bwana mapenzi? Najua kwa sasa unalia kama chizi. Nadhani utaelewa umuhimu wangu katika chumba chako ambacho kinanuka janaba yangu. Oh, samahani. Nimesahau lengo la kukupigia simu. Nilitaka kukwambia nimefika salama salimini. Na sasa nimepumzika, nasubiri awamu ya pili. Sijui kwako kama umeshafua mashuka au bado unayatazama. Kwa heri.
Tambua ni ugumu wa kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe. Maisha ni funzo, funzo, funzo. Nakosa ramani ya moyo sina, yeah. Funzo, funzo. Huenda kesho nitaipata yangu mie. Funzo, funzo. Yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema.
Jamaa atakuwa anajisikia vibaya sana. Hivi unajua umempa maneno makali mno.
Ilikuwa lazima iwe hivyo. Nimekaa miaka 2 kwenye chumba changu. Leo hii ananifukuza kama mbwa.
Lakini amesema ni chumba chake. Kwa ni haki yake ya kufanya lolote analotaka, kwa sababu kile ni chumba chake, sio cha kwako. Yeye ndo anayelipa kodi. Sababu hata ulivyoolewa, yeye ndo kakupeleka pale. Yeye ndo mwenye haki ya chumba chake, kwa hiyo ana haki ya kufanya chochote kile ambacho yeye anahitaji kufanya, kwa sababu chumba ni cha kwake.
Mshamba yule. Sijui kwa nini alikuwa hataki kunipa talaka yangu. Wakati nakumbuka hata mali yenyewe hakumaliza. Alitoa 300,000 tu.
Amekuwa kwa 300,000 na familia ikaridhia kabisa 300,000 uolewe. Basi hapo ndo napata maana halisi, sababu kwa uzuri na urembo wako hutaki kuolewa kwa 300,000. Yeye nahisi Mungu kamlaani hiyo 300,000 akampa ujokaa kibisa, yani 300,000 yake ilivyoisha yote, Mungu naye akasema hapa mwisho. Ndio maana sasa hivi hamna shughuli, tunajilia tu sisi. Mungu fundi.
Bamtu, njaa inaniuma. Fanya utaratibu basi tule. Maana leo ulisema ni fungate yetu. Acha basi tuzitumie.
Sasa ngoja nikachukue chakula hapa. Ila sasa sihitaji utoke humu ndani. Natoka naenda kupata chakula, uwepo wako uwe humu ndani, sitaki uende kokote. Sitaki uje kuiba kwa mara nyingine. Mara ya kwanza nilikupoteza kwa uzembe, nimepambana, umerudi kwenye maisha yangu. Sitaki uje kutoweka tena kwenye maisha yangu. Kwa naenda kuchukua msosi. Sitohitaji, sitotaka utoke katika hii nyumba. Unanisikiliza mama?
Sawa, wewe nenda tu. Lakini unajua kabisa kama siku hizi wanawake wanatongoza wanaume. Kwa hiyo halahala na magumigumi.
Kwa jinsi ninavyokupenda, sitaruhusu mwanamke yoyote aweze kunisogelea. Nakuja.
Olololololo, yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Tambua ni ugumu wa kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu.